Katika mrengo wa Azimio la Umoja wamezuru eneo la Khwisero wakiuza sera za Raila Odinga kwa wananchi wa eneo hilo. Tupate taarifa hiyo.
Viongozi katika mrengo wa Azimio la Umoja wamesuta mrengo wa Kenya Kwanza kwa kutumia matusi kuuza sera zao, huku wakijivuna kuwa Azimio la Umoja imeshika eneo la Magharibi.
Mwaka uliopita party leader wangu Musalia Mudavadi na wajumbe wengine katika chama cha ANC, kwa kupenda mambo ya tumbo na mambo ya mfuko, waliuza chama chetu cha ANC kule Sugoi kwa wheelbarrow.
Sisi kwa Azimio tumesema tuta lock Western na team leader wetu wa Western Wycliffe Ambetsa Oparanya na Atwoli. Alafu tukisha deliver yote kuanzia kwa governor, MCA, MP, senator, sisi we are demanding from Raila Amolo Odinga, the fifth president, that Wycliffe Ambetsa Oparanya amend the constitution. Oparanya awe the first ever prime minister kutoka kwa Waluhya.
Wakizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Khwisero, viongozi hao wanasema kuwa viongozi wa Magharibi walijiunga na UDA wakiwemo Musalia na Wetangula, walinunuliwa na naibu rais ambaye anasemekana kuwa mwongo na mwenye kutotimiza ahadi zake.
Na Musalia mumwambie kama iko hapa mtu mzee awache kupiga wale walimsaidia kusindikiza mama yake, kwa ajili mama yake atamuita, mama yake anaenda kuita yeye.
Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula walikimbilia huko kwa Ruto. Sasa tulikuwa tunangoja watuambie ni nini walipewa kule. Wamezunguka Vihiga, wamezunguka Busia, wamezunguka Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia. Hakuna kitu ambayo walisema wamepatia hao wawili kwa hiyo muungano yao.
Buy Musalia, get Wetangula for free. Wakitembea, si ndio? Walisema hiyo ilikuwa political move. Kwa Kiingereza tunasema that was not a political move, it was a commercial transaction ya tumbo yao.
Aidha, Atwoli amewahakikisha Wakenya kuwa kura itapigwa kwa njia halali na ya usawa, huku akiwahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi.